Mtumishi kwanza.
Mpendwa, someone is calling you.
Mchungaji. Halo mchungaji. Shalom.
Shalom mtumishi. Naam, nilikuwa kwenye maombi kidogo, sasa ndo nimetoka hapa.
Vipi uliongea naye yule mbarikiwa?
Nani yule mtumishi?
Yule binti niliyekwambia kila siku mimi kwenye ndoto zangu ananijia mara nyingi nimemwotea, yani nadhani nimempenda.
Sasa yani kwa jinsi ninavyokuangalia wewe na muonekano wa yule binti, we yule sio type yako.
Ah, mchungaji, sio type yangu. Ah, mchungaji, yule mbona type yangu yule, uonevu mchungaji bwana.
Sikia wewe fanya fanya hata utafute hela kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo kwanza unakaa kwa wazazi. Kwa yule binti wewe utamlisha nini?
Na mimi nitapigana kwa hali na mali. Nimeaso sana, nimeenda kufunga na kuomba ili nimpate. Leo unaniambia sio type yangu, mimi Mungu kanionyesha yule. Mimi nitapigana sana, hilo jambo lazima nilifanikishe mchungaji. Haya. Ila kuna kitu cha kujifunza. Mchungaji kaniambia sio type yangu. Kweli inawezekana, kwa sababu kwanza nakaa hapa kwa wazazi. Yule binti wa watu mimi nitamfanyia nini? Eh? Nakaa nyumbani, sijui hata kodi, sijalima, sijafanya chochote. Utakuta ningeshindwa jinsi ya kumlea. Inawezekana sio type yangu. Mchungaji anajichola mbali sana. Sio wa kumbeza. Kuna kitu inabidi nipambanie. Kibunda.